Nimesema mimi sio mwenyekiti jamani, mbona hamnielewi? Nishachoka.
Jamani mwenyekiti, nina shida kidogo, na shida na maongezi na wewe mwenyekiti.
Bwana nenda huko, nimekwambia mimi sio mwenyekiti au sikii?
Nakuomba.
Bwana ondoka huko nje, mimi sio mwenyekiti bwana. Mwenyekiti mtafute mwingine. Mimi nishachoka hii kazi, mnaning'ang'ania tu. Mama. Mambo ndio nakuwa nayataka.
Habari yako mwenyekiti?
Salama.
Samahani mwenyekiti, mimi nilikuwa nina tatizo langu moja.
Njoo, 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 njoo uongelee. Njoo uongelee.
Yaani mwenyekiti, mimi nina tatizo langu moja. Naomba unisaidie, kuna mdada tumekutana naye huko. Nimekutana naye nikafikiri ananipeleka sehemu ya muhimu. Nimefika hapo anaanza kuniambia mimi nianze kukutana kimwili na babake.
Kwanza usiwe na wasiwasi. Hapa ndo umefika kwa mwenyekiti utamu. Ukisikia utamu ndo mimi.
Ndio mwenyekiti.
Yaani sukari, sijui unanielewa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa. Mimi ndo mwenyekiti, huu mtaa wote wananijua. Mimi ndo kila kitu. Watu wenye shida zao, sijui matatizo gani, wanakuja hapa.
Ndio mwenyekiti.
Sawa. Sasa sikiliza, mimi kesi zangu huwa nafanyia utaratibu kwa huku ndani. Hapa nje hapa inakuwa isaidii, tunakuwa tunapaisha sauti kila mtu anasikia. Kwa hiyo njoo tuongee huku ndani huku tumalize mambo yako. Yaani
Ndani tena? Ndani tena mwenyekiti?
Usiwe na wasiwasi, mambo yako yatakaa vizuri. Unaona? Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, twende tu ndani. Twende tu, usiogope mama.
Sawa.
Twende. Sasa hapa ndo penyewe. Watanyoka wenyewe. Chinja mmoja baada ya mwingine.
Niambie matoto.
Na usemi sasa zaidi ya kukuhisi.
Afu mimi napenda vimodo. Afu na kipini. Toto
Lakini sijakivaa sasa.
Mshua. Oya, sasa vipi? Udadadeke, mimi nilisema tu utaingia kwenye anga zangu, unaona umejileta mwenyewe.
So mimi
Sio wewe, la kujua wewe. Wewe bila kujua.
Huyu mama yako, mke wangu mimi, mbona hivi unabwaruka unanikosea heshima?
Kwanza nikaushie hii issue haikuhusu, kaa nayo mbali kabisa. Mimi nitachana chana mtu mapanga hapa sasa hivi. Wewe dem, nilikwambiaje utaingia? Wewe unaingia ingia kwenye mitikasi zangu au sio?
Basi yule mwanangu kafanyaje?
Umejileta kwenye 18.
Mbona unamfokea huyu mama yako wewe?
Mimi mama yako mimi kweli.
Wewe huyu mama yako.
Mama yake nani?
Si mama yako wewe?
Mama yake nani?
Si mke wangu mimi.
Mama yake nani? Mimi nauliza mama yake nani huyu?
Huyu mimi mke wangu.
Wewe si mama.
Ulinifananisha.
Huyu mama yako mzazi, eh? Yule mama yako alikufa, huyu mama yako sasa.
Sasa tuheshimiane.
Eh?
Mama, mume wangu babu.
Bwana, nilikwambia mimi nitakuheshimu.
Unakulia mimi.
Oya, pata kausha. Kausha. Wewe dem, tulia, kausha.
Mwanangu mwache huyu mama yako, muache mama
Bebe anaua.
Kausha. Fanya kausha.
yako huyu.
Nisamehe.
Usiniingilie mimi. Wewe uliingia kwenye anga zangu.
Nisamehe. Nisamehe. Mama!
Kwenye anga za watu.
Nisamehe mimi. Toba.
Hoya, hii jau.
Umeua.
Hii jau.
Umeua.
Kausha, nani kaua? Kausha.
Mama.
Kausha wewe.
Baby, baby babu amka, baby babu.
Nikapambana na madhaifu yangu wewe.
Vipi wewe?
Mwenyekiti, baby babu.
Baby babu nini?
Yule mzee yule.
Mzee gani? Hebu ongea vizuri basi, mbona ueleweki?
Yule babake Sekela, yule mzee mwenye mvi nyeupe yule.
Babake Sekela?
Amekufa baba. Mwenyekiti nisaidie mimi.
Wewe.
Twende kumwangalia mwenyekiti, anapoteza muda.
Yaani hii hapa lazima walipe. Hauwezi kuishi mtaa bila kodi. Hapa nimekuja kuchukua kodi ya kukaa mtaani. Hodi humu ndani. Humu ndani hodi.
Kishasikia sauti basi ya mwenyekiti mpya wananyamaza. Na mzee anadaiwa kodi ya kukaa miezi miwili huu mtaa bila kulipia. Hodi jamani, sijaja. Sikiza, nimekuja kwa amani tu. Kuna msiba mtu anachangiwa, ni amani. Hadi amani hawatoki. Ah, we shari shari. Tokeni hapa, hamna kuingia mtu hapa. Mimi sio mwenyekiti.
Toka bana.
Sikiza mimi. Wewe sijaua mimi. Sijaua. Toka. Oya, tuondoke huku jao.
Wewe uondoke na nani babu? Mbona kimbia kimbia vipi?
Wewe unaenda wapi?
Naelekea kwa mzee kule, naenda kumalizana naye.
Wewe sikiza, achana ule mzee, twende huko. Wewe achana ule mzee, twende huko.
Naachana naye vipi? Mbona sikuelewi babu?
Wewe mimi ninavyokuambia na kuokoa huyo mzee washamuua huko, wewe utapata kesi wewe.
Eh?
Kidogo changu nilikupa, ila wewe ukaondoka. Katu katu sitojuta, nielewe.
Sasa binti, nadhani umeona ambacho kimetokea. Polisi wamekuja hapa, wamechukua mwili, serikali imeenda kufanya nini? Wameenda kuzika. Na inavyosemekana mwanae yule Sekela kajipeleka mwenyewe polisi. Kwa hiyo hii nyumba kuanzia leo inafungwa, hamna kuishi mtu wa aina yoyote.
Oya babu, vipi nafunguaje hii nyumba?
Kwa hiyo
Alafu kwa nini huyu mzee amekufa wakati mimi nilikuwa na appointment naye? Hii nyumba ilibidi anilisishe mimi. Oya, msijichanganye sawa?
wewe huelewi tunachoongea eh? Yaani beba virago vyako vyote uondoke.
Oya babu, siondoki. Vipi wewe? Siondoki hapa kwangu, siondoki.
Oya.
Huyu mdada mzima huyu.
Hii nyumba ilibidi nilisishwe mimi, wewe unaniambia niondoke vipi?
Huyu atakuwa ajielewi huyu.
Siondoki. Nyinyi ndo hamjielewi vipi babu?
Wewe dishi litakuwa limeyumba. Hizo bangi ndio zinakuchanganya hizo. Wewe mdau tunavuta mibangi tu, ndio maana uelewi tunachokwambia. Sisi tunakwambia hapa panafungwa, hamna kuishi mtu yoyote, wewe unaendelea kung'ang'ania.
Hii nyumba ya kwangu hapa ang'oki mtu.
Wewe una akili kweli? Wewe mzima kichwani?
Kwa hata sisi walisi wa nyumba tusiishi, au sio?
Umeambiwa kuna ulisi hapa. Mwanae mwenyewe kajipeleka polisi huko. Wewe unataka ulisi hapa kama nani?
Mimi kuishi hapa naishi nyumba yangu. Wewe unaniambia nini wewe? Nyumba yangu hii afungi mtu. Afungi mtu.
Haya, nenda. Wewe.
Tumkamate.
Tumkamate.
Tumkamate tumpeleke.
Sifi kizembe. Nimerudi upya kikamanda zaidi. Mtano tanikoma. Nitakuwa mafia hatari. Watanitambua mimi mzee Chako. Nimerudi kiasila, nimerudi kivingine.